Ombea mdogo wako, wewe tamka tu. Mwishoni kuna kitu kitapita hapa. Kemea tu mauti. Nimesema kila mtu aombe. Omba tu, omba, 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 omba. Taja watoto wako, taja mama yako, taja baba yako. Nyunyiza damu ya Yesu. Nyunyiza damu ya Yesu. Simama kwa miguu yako. Nyunyiza damu ya Yesu. Nyunyiza damu ya Yesu. Ninaona tu hali ya hewa sio nzuri katika ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa roho. Simama kwa miguu yako. Kama unaweza kusema, kama uwezo, endelea tu kukaa. Kuna nguvu itafanya kazi juu yako. Simama tu, simama tu. Kemea tu roho ya mauti, kemea tu roho ya mauti. Iwe itapita kwenye ajali, iwe itapita kwenye sumu, iwe itapita kwenye kisu, iwe risasi, kemea tu, kemea tu. Kemea tu, kataa watu kukatizwa maisha. Kemea tu roho ya mauti. Nimesema kila mtu kemea mauti. Yamkini wewe, niliwahi kusema hapa watu wakapuuza, walipotoka watu wakafa. Endelea kukemea tu, kemea tu. Naona mashetani wanaopambana na sisi. Ninaona maajenti waliotuma kupambana na ibada ya leo. Ninaona wamesimama katika ulimwengu wa roho, wanazuia maombi ya watu, wanazuia majibu ya watu. Kemea tu, shindana nao. Kamata ulimwengu wa roho. Naomba kila mtu aombe. Naomba kila mtu aombe. Kuna wachawi na waona katika ulimwengu wa roho. Wameona majibu ya watu yanaachiliwa, wanapambana kuzuia majibu. Na wanasema tutaua familia zao. Kuna watu watatu naonyeshwa ni wabeba familia, ni wabeba familia, na wakiota ndoto, ndoto zao zinatimia. Ni wabeba familia, hakuna kitu wanaota kisitokee. Naona kwenye familia za kwao misiba inaandaliwa, wanaotafutwa ni wao, sio watu wa kwao. Wanaotafutwa kuumizwa wakate tamaa ni wao. Kemea mauti, kemea kwa watoto wako, kemea kwa mume wako, kemea kwenye ndoa yako, kemea kwenye familia ya kwenu. Nimesema kila mtu, kama hujui kuomba, kemea tu. Sema tunakemea kwa damu ya Yesu. Mauti kwa mama, mauti kwa mtoto wangu, mauti kwa mke wangu, mauti kwa kaka yangu, mauti kwa wadogo zangu, mauti ndani ya kanisa. Kila mtu omba. Asante kwa watu wanaoomba. Asante kwa watu wanaoomba. Nyunyiza damu ya Yesu. Una gari, nyunyiza damu ya Yesu. Una pikipiki, nyunyiza damu ya Yesu. Una kazi, nyunyiza damu ya Yesu. Fanya vita, fanya vita, fanya vita. Kabla sijamaliza ambacho Bwana ananiambia, endelea tu kuomba. Nenda kwenye familia kwenu, wakamata waliotesa familia kwenu. Tayari nimeshakufungulia. Tayari nimeshakufungulia. Sauti yako inasafiri kuliko toka. Kamata, kamata malango yao. Kamata aliyekamata nyota yako. Kamata aliyesema utakufa. Kamata aliyesema familia itaisha. Kamata, kamata. Achilia damu ya Yesu. Achilia damu ya Yesu.
Kuna watu wako hapa wameenda kwa waganga na wanaleta waganga nyumbani, sio moja. Nataka nikwambie, tubu. Kuna hasira ya Mungu inawaka juu yako, kuna neema ya Mungu bado ingali juu yako. Na Mungu ananiambia kuna vitu ambavyo unaongea, kuna vitu ambavyo unapewa uongee, nyingine unatafuna, nyingine umeweka getini, nyingine inakufanya uweke ulinzi kwenye mwili wako. Katika ulimwengu wa roho vile vitu vitaharibika, na usiposalenda kwa Mungu utakufa kifo kibaya, maana vile vitu vitakwenda kugeuka, vitakuparalyzisha. Utakuwa unatolewa hivi, unatolewa, unabebwa. Naona moto unawaka.
Kwa jina la Yesu, ninakataa kwa jina la Yesu, ninakataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Mungu ametuma nikwambie tubu. Unaenda kwa waganga na kuleta waganga nyumbani. Mungu amenipa nikwambie rehema zake ni nyingi katika Pasaka hii. Wewe tubu tu. Maana ukitubu atakusema, lakini kama utaendelea utaparalyze. Utaparalyze. Maana hajaribiwi. Utaparalyze. Jina linakuja na picha inakuja huyo mtu. Acha hiyo tabia. Acha. Mungu achanganywe. Utakufa na kuhakikishia. Lakini utaparalyze kwanza. Jesus. Nyosha mikono kwangu, nataka nimalize tu. Ndio. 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 Namwona mtu anayenigusa katika ulimwengu wa roho. Mikono yake sio ya kawaida. Anasafirishwa katika ulimwengu wa roho mpaka nyumbani kwake. Anabeba umati wa familia. Amezuiliwa kwa muda mrefu asifanikiwe. Familia kwao. Mungu anakuvusha kwa viwango. Hutabaki kama ulivyo. Jesus. Kuna watu wanne naona tu pembe nne za dunia, ndani yao wanabeba roho ya utumishi. Na wakati mwingine unasikia sauti ikiwaambia ombea kanisa langu. Na watu wanapawa ndani. Wakati mwingine unasikia wanaamshwa usiku wanaomba, lakini wakiamka wanasikia hofu ya kuomba. Ninaona majitu yakisema wana vipawa na karama. Wana vipawa na karama. Ndio maana tunaachilia roho ya faraka waumini. Ndio maana tunawatesa kwenye mateso makali, maana wanatuharibia vitu. Muona mwanamke anayeharibu irithi ya mwanamke mmoja aliyeteka boma, teka familia. Nyosha tu mikono huko kwangu. Mimi sihitaji kusema sana. Ninachojua Mungu atakwenda kudhibitika kama Mungu. Kuna mtu anadai vitu vyake, anadai pesa zake. Ninaona amerushiwa roho. Alafu anasema tunamtupia roho ya kucheleweshwa kwake. Na amekuwa na maombi ya muda mrefu akisema, kwa nini sipati mshahara wangu? Kwa nini sipati vitu vyangu? Ninaingiza nguvu ya Mungu, hiyo roho uliyotupiwa iachie macho yako, iachie mikono yako. Wale wenye maombi ya muda mrefu, roho iliyokaa juu ya ulimwengu wa roho kuzuia maombi yenu. Ndio. Naona watu saba, naona watu saba ambao wamekuwa na maombi ya muda mrefu. Na wamekuwa na maumivu mioyo, maombi ya muda mrefu. Ni maombi ya muda mrefu kwa ajili ya familia, kwa ajili ya maisha yao. Maombi ya muda, mnaona tu long prayer, long, long prayers, maombi ya muda mrefu, maombi ya muda mrefu. Wameomba, alafu napelekwa kwenye kitabu cha Danieli, alafu nasikia sauti ikiniambia wakuu wa anga, majeshi wa pepo wabaya na wachawi kwenye anga aliyopo wamezuia majibu, na watu wamekuwa na malalamiko kwamba Mungu ni kwamba utujibu sisi, mbona wengine wanajibiwa? Mungu anasema pandisha kiwango cha imani, utaisikia nguvu itakayoshuka ndani yako. Kila madhabahu, kila roho ya mauti, wakuu wa anga, majeshi wa pepo wabaya, vitu walivyozika kwenye ardhi kama ilizi, vitu vilivyokaa kwenye ardhi kwa sura ya nyoka, kwa sura ya bundi, bundi anayelia, kumbe anafanya maombolezo, kumbe anafanya maombolezo, anatengeneza mazishi ya mtoto, anatengeneza mazishi ya mme, anatengeneza mazishi ya dada. Nasema moto unawaka, maombi uliozuia asijibiwe, huyo mtu asirudi nyumbani, huyo mtu asiache pombe, huyo mtu asiwe na kuolewa, huyo mtu asimtumikie Bwana.
Pokea nguvu ya Mungu tangu leo. Pokea ulinzi wa Mungu tangu leo. Pokea neema ya Mungu tangu leo. Rapashaka rapasa. Rapashaka rapasa. Rekayanta rapashaka. Repasaka. Iko wapi nani nimesema leta chapa? Sasa nimeshasema saa nyingi. Kaa kwenye kiti, mshukuru Mungu. Endelea kumshukuru tu Mungu. Endelea kumshukuru Mungu tu. Endelea kumshukuru Mungu. Endelea kumshukuru Mungu. Endelea tu kumshukuru Mungu taratibu. Shukuru tu Mungu. Shukuru tu Mungu. Shukuru tu Mungu. Endelea kumshukuru tu Mungu. Kila mzigo, kila mzigo, kila mzigo uliobebeshwa, kila mzigo uliobebeshwa, maombi ya muda mrefu yaliyocheleweshwa yaachiliwe tangu leo. Watu walio nyuma yako wanaokusubiri kuwabebe, na nguvu inayosimama mbele yako kuwapa utawabeba. Natuma nguvu hii mpaka kwenye ardhi ulikozaliwa. Kuna watu na wana wanapata taabu, walikuzuia kwa muda mrefu. Kwa moto wa Yesu Kristo wanasambaratishwa, wanakupisha kwa viwango. Jesus. Endelea kumshukuru Mungu tu. Endelea kumshukuru Mungu. Kila vita iliyo mbele yako naihamisha tangu tarehe leo, itaendelea tena. Mbingu ziko juu yako. Kifua ya kubeba vitu kama hivi Mungu anakupa. The mighty Jesus. The mighty Jesus. Mkono mmoja weka kwenye kifua wakati umekaa tu. Mama, una vita vikali, kuna madhabahu isiyokutaka. Nahamisha vita hivyo tangu leo. The mighty Jesus. The mighty Jesus. Neema ya Mungu isimame juu yako kwa viwango. Neema ya Mungu isimame juu yako kwa viwango. The mighty Jesus. Kila hali, kila vita isiyokutaka ninahamisha tangu tarehe leo. Hiki ninachokiona kihame, kihame. Roho ya mateso na mateka kwa mume wako kihame. The mighty Jesus. Wachia hatua zenu. Madhabahu iliyosimama kwa miaka mingi, miiko ya kifalme.
Kushiriki meza ya Bwana kuna uponyaji. Kitabu kile cha Wakorinto, mtu mmoja anisomee, soma tu. Kitabu cha Wakorinto, Korinto wa kwanza 11:17. Tasoma mstari mchache alafu tukashiriki meza ya Bwana tukatawanyike.